Naam community, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Naam, sasa nataka tuelekezane ni namna gani tunaweza kupiga kura katika application yetu ambazo kwa timu wametutaka tuweke feedback jinsi gani tunazikubali Pi, tutazitumia kwa namna gani na sababu gani tunazitumia hizo Pi na majina yake, ili wao waweze kupitia survey. Wanafanya survey, sawa. Katika hii survey wataweza kugundua kwamba pioneer duniani wanatumia Pi gani na kwa nini wanazitumia, right? Hicho ndicho nachokitaka. Kwa hiyo huenda hii ikaweza kuchagiza kwamba okay, kumbe community asilimia kubwa wanapenda Pi ya hii application za aina hii au application ya aina hii. Kwa leo tutaenda kueleweshana ni namna gani ya kufanya kufikia huko. Kwanza, kabla ya kufanya, unatakiwa upate URL ya application. Utapataje URL? Na application hizi tunazoenda kuzipigia kura ni za application za App Studio. Sio application za mainnet, ni application za Pi App Studio za Pi Testnet. Jinsi gani tunaweza kufanya? Naam, twende sawa, let us go. Gusa hapa katika kipengele cha Pi Apps. Gusa hapa katika kipengele cha Pi Apps. Utatouch hapo. Ikishagusa ikifunguka unaingia katika kipengele cha nini? Cha Pi Mainnet App. Mainnet application. Utagusa hapo. Ukigusa hapo utakuja katika kipengele cha App Studio, right? Kipengele cha App Studio upate application za App Studio ambazo ndio hizi hapa. Ni nyingi, ni nyingi, ziko maelfu ya application, sijui Pi Token Hub, lelelelele, sijui nini. Sasa tujalie tunataka tuijue link ya hii application hii hapa. Application hii hapa tunataka tuijue link yake, utatouch. Ukigusa utakuja hapa katika kipengele cha developer. Utagusa hapo katika developer. Ukigusa katika developer, URL ya hii application ni hii hapa. Tumeona hii ndio URL ya application hii. Hii ndio URL hii hapa. Kwa sababu kule wanahitaji URL na URL yenyewe ndio hii hapa ya PiNet URL. Nini cha kufanya? Utaitouch, utagusa moja kwa moja kwa kuhold, yatatokea maandishi open, kuna copy, utagusa copy. Hapo unaweza ukapata details za hiyo application, si ndivyo? Kwa hiyo hii name, jina lake, jina la hii application ndio hii, sijui ni Kikorea hiki. Kwa hiyo ndio mfano. Kwa mfano labda application ya ndugu yetu nani? Application ya ndugu yetu William Masumbuko inaitwa Pi, inaitwa Pi nini? Inaitwa transaction. Yes, Pi, oh sorry, Pi transaction, Pi transactions. Okay. Hii hapa ni Pi transaction support. Utaifungua, utakuja hapa hapa katika developer, utakliki hapo ambao URL yake ambao ndio link tunaita ndio hii hapa, ambao ni Apple Pi transaction 2064.pinet.com. Kwa hiyo tutaikopi hiyo, tutaenda katika application yetu, si ndivyo? Kwa hiyo sasa, ili kufupisha hii short clip isiwe ndefu sana na MB zisiwe nyingi sana, mimi ngoja tuende moja kwa moja kwenye namna gani sasa ya kujaza. Namna ya kujaza, tunabaki sasa katika ukurasa wetu. Tutakuja hapa jinsi ya kupiga kura, utakuja hapa katika App Studio, si ndivyo? Utakuja hapa katika App Studio, utakliki hapo. Ukifungua hapo, app yetu Studio itafunguka. Ikishafunguka utakuja hapa juu hapa, utakliki hapa kwenye hizi alama, utakliki hapo. Sisi tutagusa hapo. Ukishagusa itafunguka, itakwambia hapa proceed.
Proceed with survey, utakliki hapa. Kisha kliki hapa. Haya maelezo yasikuchanganye. Wewe weka mpe nyota 5 zote mbili, mpe nyota 5. Baada ya hapo una kliki next. Baada ya kukliki next, tunaanza kujaza zile taarifa zetu. Sasa mimi ngoja nizijaze, tukishafika mwisho narudi tena. Naam, sasa Pi zangu nini, application zangu 10 zimesha kamilika, ambazo ya kwanza ni Pi transaction and support. Unaweka na reason for choosing, kwa nini unaitumia hii application. Nimeweka maelezo hapa kama unavyoyaona. Unaweza ukaandika maelezo kwa Kiswahili, lakini Kiingereza inakuwa ni bora zaidi ili kuwarahisisha wale watakaochunguza hizi chaguzi, watakaochunguza hichi tulichokiweka wapate urahisi wa kufanya nini, follow up. Kwa mimi nimeandika it is secure in surveying me in Pi purchasing services, it also consider GCV, kwamba inanipa urahisi wa kutumia na huduma hizo za Pi kwa sababu pia wanazingatia nini GCV, na inanipa urahisi wa mimi kuweza kufanya kununua Pi. Nimeweka Korean Air ambayo hii ni Korean Air, na kwamba I like this app because it will allow me to travel around the world using Pi for payment. Hii Korean Air itanisaidia mimi kuizunguka dunia kwa kutumia malipo ya Pi. Kuna application ya Stress Free, kuna application ya My Health Insurance, kuna application ya Jeans Store, kuna application ya GCV, GCV Pi, sorry hapa niamalizie Pi, GCV Pi. I like this app because it allows me to convert my Pi coin to my fiat money. Kuna application ya Gereza Digital Bank, kuna Tesla Pi Phone Shop, kuna application nyingine ya Super Mario Games na nyingi, ya mwisho ni SIB Network. Hakikisha haya maelezo utakayoyajaza hapa, maelezo haya yawe yasipungue character 20 characters, maneno 20, yani maneno hayo herufi hizi zisipungue 20 ndio utaweza kuweza kukubalika hapa. Kwa hiyo unaweza kuandika maneno mafupi tu, ukaandika kwa Kiswahili, kwa lugha yako, si ndio? Baada ya hapo tunakuja hapa kufanyaje, kusubmit. Baada ya kumaliza sasa kuandika, tunakuja hapa katika kusubmit. Tutasubmit, tutasubiria result, submit, submit. Je, itakuwa submitted? Tuone watasemaje. Oh, something went wrong, try again. Why? Tujaribu tena. Masuala ya mtandao haya, mtandao unasumbua hivyo. Tu submit tena tuone watasemaje. Naam, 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 naam. Kwa hii ndio namna ambavyo, wow, wamesema thank you, your 5 Pi reward is credited. Thank you for kwamba tayari mimi hapa nimeshafanyaje, nimeshamaliza kazi yangu. Kwa hiyo na wewe maliza kazi yako. Start creating with App Studio. Kwa nitamaliza kwa start creating, nikishamaliza basi tumeelewana. Hivyo ndivyo namna ya kufanya hili zoezi.